Na unaenda wapi na wewe? Vipi? Kwenu huku? Una shida gani?
Yaani hata sijui ni nini. Yaani sijui ni nini. Yaani sijui. Yaani nimeona ni kitu cha ajabu sana kakaangu.
Mimi sioni. Hivi unanitafuta nini mimi?
Kaka mimi sikudanganya kia Mungu, kaka mimi sikudanganya. Nimeona kitu cha ajabu. Kweli. Kweli tena kaka, kweli.
Nakuomba kitu kimoja. Mimi sitaki matatizo na wewe. Laiti kama sasa mpenzi wako anakuja na hali uliyoivaa hiyo, kinatokea nini hapa? Unataka mimi niachike au ndo roho yako ifurahi, si ndio hivyo? Nakuomba uende kwako. Sawa? Mimi mpangaji na mpangaji.
Kaka.
We, na tena ukome kuniita mimi kaka yako. Nishakwambia kabisa. Tuachane. We pita na mimi nipite hivi. Mimi sina ndugu na wewe.
Sawa.
Nenda bwana kwako vipi? Sawa nini? Na bado. Hiyo ni trailer, picha inakuja. Yes, anaifanya mnoko mnoko sana. Anafuatilia sana mpenzi wangu. Nitamuonyesha. Mimi ndo Malangalila.
We kimbia wewe. Unielewi? Nimekwambia kimbia. Wewe. Mbona kuja saizi? Eh? Yaani muda wote nakwambia kimbia, kimbia, unakuja unatembea hapa.
Mwalimu, leo siko vizuri.
Ah. Eti siko vizuri. Uko vizuri eh? Kabisa, yani kirahisi rahisi unanijibu mimi hivyo. We mtoto wewe. Kama mama yako alikuja hapa alikuwa anakusema kwamba wewe ni jeuri, husikii. Kumbe ni kweli. Nikajua nakusingizia. Ah, sasa leo utajua vizuri.
Kwani mwalimu, lakini leo si nimekwambia mimi sipo vizuri?
We mtoto. Sasa ngoja. Na kulima chuma sita, unaenda kusema kwa mama yako. Lete mkono bwana. Lete bwana, lete mkono. Ah, nenda darasani. We mtoto wewe. Utakuumiza mimi.
Acha hasira mke wangu. Mke wangu. Mke wangu tafadhali mke wangu. Naomba turudi ndani tuweze kuongea. Na imani yataisha tu mke wangu. Eh? Mke wangu. Mbona unakuwa na hasira kiasi hiki? Yote kueleza mimi. Bado nielewi tu. Nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Nakuhitaji katika maisha yangu mke wangu. Una nia kunidhalilisha? Unataka kuniaibisha mimi mume wako, si ndio? Mimi nakupenda. Nitasemaje kwa wanakanisa kama ukiondoka na nikabaki peke yangu? Wakikuulizia nitasemaje? Mke wangu, naomba rudi ndani tafadhali.
Kama unataka turudiane, naomba uje kwetu. Uongee upuuzi wako wote na ujinga wako wote, shetani mkubwa wewe.
Mke wangu.
Shemeji. Shemeji. Pole. Atakaa sawa tu. Ni hasira tu.
Okay.
Tamani kupenda, wakati mwingine naogopa, minauguza kidonda, nishampenda mwingine akasepa, alinionyesha upendo, nikaimani ya kwamba nimefika, sikupenda skendo, oh, nikampeleka kwa mami na sister, tuliporudi home mambo yakabadilika, akaniacha.
Karibu sana mwanangu. Leo umeamua kuja kunitembelea.
Ndio, nimekukumbuka mama.
Nimefurahi. Karibu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante mama. Ila mama, kuna jambo mimi limenileta.
Aha. Jambo gani?
Samahani lakini kama nitakuwa nakosea labda.
Akakufanya nini?
Wala hapana.
Ah, basi nikajua basi kaisha kuanzia vurugu huko nyumbani.
Wala. Pia na ile namuhusu, lakini kuhusu familia yenu wote. Mimi namuona Shidati ni mtu ambaye hana furaha, amani. Yaani kama vile mnamtenga fulani, yuko peke yake peke yake, mtoto anakuwa na mawazo. Kiukweli mimi nikimwona vile sipendezwi kabisa. Ukiangalia mimi yule ni mchumba wangu. Anapokosa furaha na mimi pia mama yangu nakosa. Kwa nikaamua kumwambia mama yangu leo nije nikueleze hili jambo.
Ndio.
Ili ukae chini na familia yako uongee naye ili muwe na maelewano vizuri. Hasa kwa kaka yao anamtenga sana. Sijui kiupande wako mama yangu. Ila kwa wifi zangu naona hawako sawa kabisa na kaka. Yaani ni wanamtenga, wanamsimanga vibaya mtaani. Popote utakapomkuta ni maneno tu mabaya anamtupia. Si vizuri. Kwa mama yangu nilikuwa nakuomba ukae chini na watoto zako, jaribu kuongea nao, uweke sawa katika hili.
Sawa mwanangu, nimekusikia, nimekuelewa. Ni pia ile hali walikuwa nao wanangu. Kwa kweli itabidi nifuatilie. Nikae chini, niwaweke chini, niweke mambo sawa. Wala sio na wasiwasi, nitalishughulikia.
Basi nimekuelewa. Ila pia mama, vipi kuhusu Wifi Warda? Maana simuelewi, yani jinsi anavyovaa mtaani, kuwa anakashifika ovyo, anatukanika ovyo.
Nimekuelewa mwanangu. Yote nitafanyia kazi. Yaani hakuna msichana ambaye angeniambia maneno ya busara kama ya kwako. Lakini nashukuru umeiona familia yangu jinsi inavyokwenda, lakini nitaifanyia kazi. Nitaweka mambo sawa. Wala usijali. Hata mchumba wako pia Shidati, nitakaa naye chini, nitaongea naye.
Sawa mama.
Nakupenda.
Nakupenda pia mama.
Asante.
Mwandirabe. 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 Nakuamrisha. Nataka kufanya ninachokitaka mimi. Shita. Shita. Nenda kafanye kazi nayotaka mimi. Malangalila. Mwandirabe. Shita. Shita.
Imani kwako sintateleza, penzi lako tamu zaidi apokalipto, kwangu tia nanga penzi siwe la mpito, tulilinde ka kidole na jicho, achana nao wao wenye vijicho, penzi lako tamu zaidi apokalipto, kwangu tia nanga penzi siwe la mpito, tulilinde ka kidole na jicho, achana nao wao wenye vijicho. Una mapenzi ya kweli nyera, na unajua kuringa nyeranda, una kauli nzuri nyeranda, ai, una mapenzi ya kweli nyeranda, na unajua kuringa nyeranda, una kauli nzuri nyeranda, ai, mama. Sitadapuki kwa maneno ya kanga, sababu mimi ndo nayatunga. Sitetereki kidogo kwa mganga, bali nami ni nguvu za Muumba alonilea toka naitwa mimba mpaka leo mpenzi.
Unalia nini? Punguza hasira. Atarudi tu yule. Si tupo hapa wawili. Na hakikisha nitakujali, nitakukea. Sawa shemeji. Mimi sioni haja wewe kulia muda wote huo. Alivyokuwa anavifanya yeye na mimi nitavifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo usiwaze. Nipo kwa ajili yako. Yule ni mwanamke kama mimi. Alafu isitoshe huenda hajanizidi kitu. Yaani naweza mimi ndo nikawa nimemzidi vitu vingi. Si unajua tena sisi watoto 2000 hatuna baya. Kutojutia. Kwa nakuomba ni usiwe na mawazo. Muda wowote utakaonihitaji mimi nipo kwa ajili yako. Tumebaki tu wawili humu ndani, ni muda wa kuliwaziana tu. Sawa. Usilie bwana shemeji.
Yule mwanamke una akili wewe? Eh? Hivi mke wangu kutoka ndani masaa mawili tu leo unakuja kunivalia hivi? Unataka nini kwangu? Kumbe ni mwanamke ni kahaba eh?
Mimi sio kahaba.
Unawezaje kuvaa mavazi kama haya na unakuja kwa mtumishi anayemiliki kanisa? Hata siku moja mke wangu mimi wa ndoa yangu hajawahi kuvaa mavazi ya namna kama hii. Unavaa kimalaya, unavaa kikahaba, unakuja ndani ya chumba changu ambacho analala mke wangu na mimi nikiwemo, unakuja umevaa mavazi kama haya.
Sijamaanisha hivyo. Nataka tu nikutoe stress, ndio nia yangu.
Siwezi kumsaliti mke wangu hata iweje. Haijalishi tunapitia changamoto aina gani, mke wangu bado nampenda. Una akili timamu? Usinishike. We ni shetani. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nakuthamini, mwanamke ambaye ninakuona binti mwenye adabu na heshima, kumbe ni malaya eh? Kumbe nafuga malaya humu ndani eh? Toka. Toka!
Shemeji, punguza hasira.
Toka nje!
Sina haraka na wewe. Hata ngamia anapotaka kuchinjwa huwa anasomewa dua. Kwa hiyo ipo siku utageukia kibla.
Huyu binti nilikuwa namheshimu sana. Kumbe ni malaya eh? Malaya mkubwa sana. Jesus Christ. E Mungu. Asante Yesu. Asante Mungu.
Vipi, mbona hutaki kuja kucheza muziki na mimi? Inabidi upunguze stress. Si unajua?
We binti, naona sasa muda wa kuishi katika hii nyumba umeisha na umechoka kuishi katika hii nyumba, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kachukua kilichokuwa cha kwako mle ndani na uondoke, sikutaki ndani ya nyumba hii. Umenielewa hapo?
Kwanza hiyo kauli ya kusema eti niondoke humu ndani, naomba uitengue. Ningekuwa kuondoka, si ningeondoka na ule mke wako tangu anapoondoka pale. Kwa nini nimebaki humu ndani? Wewe ujiulize. Kilichonibakisha nini? Anavyoondoka yeye na mimi ningeondoka naye. Maana yeye ndo alionileta humu ndani. Kwa hiyo huna ujasiri wa kunifukuza mimi humu ndani. Alionileta ndo atakayenitoa. Kuwa sexy na mtoto mzuri kama mimi.
Usinishike. Sogea huko. Labda nikwambie kitu. Masuala yangu mimi na mke wangu wewe hayakuhusu.
Alafu wewe na wasiwasi na wewe. Wewe nahisi jogoo hapa ni mtungi wewe. Manake kwa mwanaume yeyote rijali hawezi kumwacha kitoto cha 2000, malkia wa watoto wa 2000. Yaani niache kabisa hivi nilivyo. Kweli na wasiwasi na wewe. Alafu chingine, wewe uogope? Unaongea kabisa eti niondoke. Uogope? Ndio maana mke wako kaondoka kutokana na mambo yako haya ya kujifanya yani uelewe, umekuwa poa. Changamka. Achana na yule, usimuwaze. Mtu mwenyewe hapa ni kuvaa tu migauni, migagulo, yani yupo yupo tu. Nguo kama hizi ndio za kumvalia mume wako. Na wewe unaonaje?
Yule mwanamke anayevaa magauni ni mwanamke ambaye ananiridhisha, ninayempenda, ananipenda, ananiridhisha kwa kila kitu. Ila sio wewe ni mwanamke ambaye kuvaa mimini. Ila sio wewe mwanamke wa kuvaa vimini. Hujanivutia na wala sikutaki wala sikuhitaji. That's why hata mimi mwenyewe nimekuchoka kukaa na wewe ndani. Cha msingi na cha maana, nilikuheshimu kwa sababu nilikuona ni binti ambaye mwenye heshima, mwenye heshima zake. Kumbe umetoka ulipotoka huko, umekuja na yako moyoni. Ulikuja kwa nia kuniteka mimi au kunipata mimi. Sasa nikwambie, njia zako, malengo yako yamegonga mwamba kwa pasta mimi. Sikiliza nikwambie binti. A baby was born in cry and they live not satisfied and they die suffering. Siku zote mdomo huponza kichwa.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwaga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye, kumbe sio, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania ndiye, kumbe si, anaonekana